Karibu tuingie uwanjani. Zaidi ya wanariadha 30 wamechaguliwa kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya kupokezana vijiti yatakayoandaliwa nchini Bahamas mwezi Mei. Mwanahabari Victor Ogale ana taarifa zaidi.
Huku wakisalia kuwa kivutio cha wengi. Hata hivyo, hakuna aliyedhania kuwa bingwa wa chipukizi katika mbio za mita 800 Alfred Kipketer angeibua upinzani, kwani aliandikisha ushindi baada ya kumaliza katika muda wa dakika 1 sekunde 44.2 mbele ya Job Kinyor na Ferguson Rotich. Kipketer ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Kosirei, aidha alifanya vyema kwenye mita 800 kupokezana vijiti.
Najua before tukuja hapa kukimbia kwa nao hao kina Anthony Chemut, so tulikuwa tumeshakimbia kule Bukhungu, tulikuwa tumeenda Bondo huko for AK meeting. So vile niliona hao sasa nikawei.
Mwingine aliyowashangaza wengi ni Janet Jepkosgei ambaye tangu mashindano ya riadha ya dunia jijini Moscow mwaka jana hajashiriki mbio zozote, huku akiuguza jeraha, lakini anazidi kupata afueni, pamoja na Eunice Sum, Sylvia Chesebe na Cherono Koech watawakilisha Kenya kwenye mbio hizo.
My body is coming back and I feel okay right now.
Aidha, mashabiki pia walipata kutumbuizwa na wanamuziki tofauti toka humu nchini. Imekuwa ni siku ndefu yenye mapambano makali hapa katika uwanja wa michezo wa Nyayo ambapo baadhi ya vigogo walikosa kushamiri, lakini hatimaye kikosi kitakachoelekea kwa mashindano ya relays nchini Bahamas kilipata kuchaguliwa. Victor Ogale, KTN, Nyayo, Nairobi.